Ukiajiri unaweza ukafukuza kila saa ukafikiri ndio suluhisho.
Kwa hiyo asipojua zile processes atachukua zile hela na yuko njiani atapata changamoto, atazitumia hela, utamlaumu kazini, utamfukuza, ataingiza hasara biashara. Kwa hiyo unaweza ukakwepa kufanya capacity building kwa timu yako ikakuletea hasara kubwa sana kifedha. Lakini hasara ya pili ni kwenye brand,
kama taasisi sasa.
jina la Kama taasisi. Kuna biashara au kampuni ambayo unasikia mtu anasema, "Ah, wahuni tu."
Yeah. Ni madhara
Lakini ukiangalia kiongozi yuko smart na nini, ni kwamba hawa wafanyakazi wametengeneza brand image ya uhuni
ambayo sio reality, Image ya ile taasisi
sio reality. au wanasema ile taasisi wabaili.
Kumbe ni mstafu mmoja tu kaleta ile image.
Kaleta ile image. Kwa hiyo capacity building inasaidia kuondoa hiyo. Nakumbuka kuna tulikuwa tunazungumza, ukaniambia kuna mteja wako mmoja amepata hasara kwa sababu wafanyakazi wake hawajui baadhi ya vitu. Kila akiondoka anapata hasara, lakini akiwepo mambo yanaenda. Maana yake yeye akiwepo anafanya hiyo micromanagement.
Micromanagement, yes.
Akiondoka wao hawawezi kuendesha vizuri Mpaka awepo.
mpaka hawepo.